Asante Mheshimiwa Spika, nashukuru kwa kunipa nafasi na mimi nichangie. Nichukue nafasi hii kuwapongeza Wizara ya Elimu kwa kazi kubwa wanayofanya, na kwa sababu ya maslahi ya muda naomba wapokee pongezi zangu kwa ujumla, kwa sababu kuna mambo makubwa sana yamefanyika kwenye sekta ya elimu katika jimbo letu la Iringa mjini. Mheshimiwa Spika, leo naomba niongelee na nimuombe Waziri wa Elimu akiniridhia aongeze katika vipaumbele vyake haya nitakayoyaongea. Ninataka kuongea kuhusiana na swala la umataifishaji wa elimu, hasa elimu ya juu. Umataifishaji wa elimu au internationalization of higher learning education. Mheshimiwa Spika, Watanzania ni raia wa Tanzania, lakini pia ni raia wa dunia. Hiyo ni haki yetu ya msingi, kuwa raia wa Tanzania lakini pia ni raia wa dunia. Na tunapoongelea umataifishaji wa elimu, tunataka kwamba elimu yetu iwe na mwelekeo wa namna ambavyo dunia inakwenda, whether ni kiutamaduni, katika kutenda kazi kwetu, au katika kuweka madhumuni yetu kwenye elimu yetu, lazima tuangalie pia dunia inakwenda namna gani. Na kuna faida ya kufanya umataifishaji wa elimu. Kwanza, kwa kuwa sisi sio kisiwa, tuna haki ya msingi kupata haki zile za kidunia, lakini kushiriki demokrasia ya dunia, lakini pia kushiriki uchumi na kupata faida kutoka kwenye uchumi wa dunia. Na tunaamini kwenye elimu ndiko tunakopikwa kuweza kuishi duniani. Sasa namna gani tunapikwa ndivyo ambavyo tutaweza na sisi kupata keki ya dunia au kukosa keki ya dunia. Kiuchumi ni lazima sasa tuwe na mtizamo kwamba elimu yetu ya juu ihakikishe inakuwa ni chanzo mojawapo cha kuboresha uchumi wetu. Kwanza, kwa kuhakikisha kwamba tunakuwa na wanafunzi ambao watakwenda kujifunza nje ya Tanzania, lakini kuwa na wanafunzi watakaotoka nje kuja kujifunza ndani ya taifa letu. Hapo ndipo ambapo tunaweza tukashiriki kuwa raia wa dunia. Tukiweka vipaumbele vyetu katika kuwaweka watoto wetu tu wakakaa katika hali ya kusoma mambo yaliyopo katika Tanzania, na tusiweke kuwachangamanisha na dunia, tutakuja kukuta tumebaki kama kisiwa. Na ndio maana sasa hivi tunabaki sasa kuwa kama wateja wa mambo yanayoendelea duniani. Mfano leo hii ukichukua tu kwenye biashara, unakuta kuna vitu vingi sana ambavyo tunaviingiza kutoka nje ambavyo sisi wenyewe tungeweza kuzalisha ndani ya nchi. Lakini wenzetu walifanya uwekezaji mkubwa kwenye elimu yao, wakiangalia mazingira yao ya ndani na bila kuyasahau mazingira ya nje. Tunapoongelea kimtizamo au kinadharia, unapoongelea kumataifisha elimu ya juu, unaongelea kuboresha miundombinu yetu ya namna vyuo vyetu vinavyotoa elimu, utamaduni wa utoaji wa elimu kwenye vyuo vyetu, mitaala yetu tunayotumia kwenye elimu, lakini namna ambavyo wanafunzi ufundishaji, namna ya ufundishaji na ujifunzaji wa walimu wetu au wanafunzi wetu. Je, wanafunzi wetu tukiwapeleka leo, tuna changamoto kubwa hapa ya ajira, lakini zipo nchi za wenzetu zina changamoto nyingine, kwa mfano ya kutokuwa na amani na utulivu, lakini zinafika mahali zinatulia. Sisi tungelikuwa ni soko la watu wetu hata kwenda kuajiriwa kule. Lakini je, watoto wetu wako tayari kuomba kazi au wameandaliwa kuomba kazi kwenye nchi nyingine? Hiyo ndio tunakuja sasa kwenye umataifishaji wa hiyo elimu. Sasa je, mitaala tunayotoa sisi inaungana na mataifa mengine? Yaani inaweza ikawa inatija tukienda pale duniani? Kwa hiyo mabadiliko ya mtaala ni muhimu. Hata ratiba tu. Tunataka wanafunzi leo tunalalamika undani, hatuna fedha za kigeni. Kwenye nchi nyingine elimu ya juu ni source kubwa sana ya fedha za kigeni kwenye taifa. Tuna vyuo vya maana, tuna shule za maana, tuna vyuo vikuu vyenye mazingira mazuri. Kwa nini hatuwezi kuinvite wanafunzi wengine toka nje wakaja kusoma au Tukawa na exchange program za walimu wetu, maprofesa wakaenda kwao, maprofesa wa kwao wakaja kwetu. Tunatumiaje hiyo advantage? Tukiwa tukaendelea na utamaduni ule ule katika kumataifisha pia elimu ya juu, lazima pia wenzetu walioko vyuo vikuu, wahadhiri wabadilishe utamaduni na desturi za kuendesha vile vyuo walivyozoea kwa kawaida. Inatolewa ratiba ya semester nzima, lakini mtu hafuati kabisa ratiba ya semester. Inafika tu siku isiyo na jina, anaamua tu leo ni Idi au Krismasi, wanafunzi wote njooni nitatoa test. Mambo kama hayo ya tamaduni kama hizo, ukienda nje, ukiwachukua wanafunzi wa nje hawezi kukaa. Na kwa nini wanafunzi wa nje waje? Wakija hapa kwanza inatupa fursa sisi watoto wetu kujifunza na culture nyingine ya nchi nyingine, kuwajengea confidence wanapokuwa kwenye international organization, hata kwenye interview, kwa sababu atajifunza kutoka kwa mwenzie namna anavyo express, namna anavyoongea lugha imenyoka, namna anavyokuwa na confidence, anavyojieleza. Atajifunza kwa sababu yule amesoma naye na yuko naye darasani. Akiitwa naye kwenye interview ya kimataifa hatakuwa na hofu. Kwa hiyo kwenye social itatusaidia. Lakini kuwa na taratibu zile za kimataifa, yani hata nidhamu tu ya kimataifa. Hapa leo kama wote fikiria tulivyo hapa, tungekuwa tu tumekulia vijijini kwetu, tumekaa vijijini kwetu. Na kizuri sana mwalimu alichokifanya wakati nchi yetu imepata uhuru, umataifishaji ulikuwa mkubwa kuliko sasa. Aliwatoa maprofesa wengi hapa walikwenda kusoma nje.
Taarifa Mheshimiwa Spika. Taarifa Mheshimiwa Spika.
Aliwatoa wanafunzi wengi walikwenda kusoma nje.
Taarifa.
Hapa Mheshimiwa Ramadhani.
Mheshimiwa Msambatavangu, kuna taarifa.
Kutoka kwa Mheshimiwa Ramadhani, Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Ramadhan.
Mheshimiwa Spika, asante sana kwa kunipa nafasi nimpe taarifa mchangiaji. Nimekuwa nafuatilia mchango wake kwa karibu sana. Ameshalitumia neno kumataifisha kama mara 7 hivi. Lakini sijui kama ni neno sahihi la Kiswahili na angetumia labda kuifanya elimu hiyo ya kimataifa. Yaani napata shida kulielewa Mheshimiwa Spika.
Haya, Mheshimiwa Msavatavangu japokuwa ameuliza swali na kwa sababu tunachangia kuhusu elimu, hilo neno umelitengeneza mwenyewe ama tunalo kwenye kamusi?
Mheshimiwa, lugha inakuwa kwa kutengeneza maneno. Kwa hiyo nimelitengeneza na nimelifanyaje, unatoa internationalization. Kwa hiyo ni umataifishaji. Na naomba wale watu wa Kiswahili walichukue rasmi
Sasa ngoja, kwa sababu neno kutaifisha kwenye Kiswahili lina maana tofauti.
international. Ha?
Ngoja, kutaifisha kwenye lugha ya Kiswahili lina maana tofauti. Sasa ukiongeza neno nyuma yake ni kama pale mbele pale kama linaendelea na ile maana ya mwanzo. Si kama umenielewa? Nayo kamusi hapa, ngoja nikusomee kutaifisha ni nini. Katibu, hebu tunza muda wake. Haya, natafuta hapa neno kutaifisha ili mheshimiwa anapotengeneza neno lake twende vizuri. Haya, taifisha, fanya mali kama vile kampuni, kiwanda, shamba zinazomilikiwa na watu binafsi kuwa mali ya umma. Taifisha, taifishia, taifishika, taifishwa, taifishiwa, taifishiana. Kwa hiyo taifisha lina maana tofauti kidogo. Sasa ukiongeza maneno nyuma na mbele ni kama ule mzizi bado unabaki pale. Kwa hivyo
Asante.
labda utafute neno lingine ili Mheshimiwa Ramadhani awe na amani na Kiswahili.
Mheshimiwa Spika, naomba afungue tu afya yake akili ataelewa. Mzizi wa neno ni taifa.
Ngoja, ninayo kamusi hapa.
Mheshimiwa Spika,
Sasa kwa sababu tunaongozana vizuri, neno kutaifisha na wewe la kwako linaitwa nini? Mheshimiwa Msavatavangu, la kwako linaitwa nini? Kutaifu? Ehe, la kwako linaitwaje?
mimi la kwangu wingi wa taifa ni mataifa.
Ehe.
Wingi wa taifa ni nini? Ni mataifa. Mzizi wa neno ni taifa.
Ehe.
Umataifishaji.
Sasa taifisha unaliona linasomeka hapo. Kwa hiyo fupisha neno lako badala ya kuongeza neno taifisha.
Sio utaifishaji, umataifishaji.
Ehe, labda punguza lile neno fisha kule mbele. Hebu weka neno lako vizuri.
Nifanyaje?
Ili umalizikie mzizi wako kwenye taifa, usiongeze taifisha kwa sababu ile fisha ndio inaifanya tupeleke kwenye maana tofauti.
Kwa hiyo nifanye umataifa. Halitaleta maana ile.
Aya, asante sana.
Mheshimiwa Spika.
Nadhani Mheshimiwa Waziri ameelewa na mtaalamu wetu wa Kiswahili leo hayupo, kwa hiyo tunapata changamoto kidogo. Mheshimiwa, endelea, malizia mchango wako.
Mheshimiwa Spika, nashukuru. Nafikiri atakuwa ametuelewa. Na kingine nilikuwa naongelea umataifishaji na nimeongelea kwenye jamii faida za kijamii. Lakini tuna faida za kiuchumi. Tunapokuwa tumeifanya elimu yetu iwe ya kimataifa kwenye uchumi, ambayo ndio internationalization, inatusaidia sisi kupata wanafunzi wengine na watakaolipa fedha kwenye vyuo vyetu, kama ambavyo tuliwapata wanafunzi kutoka Sudani ilipotokea vita, walikuja hapa wakalipa fedha tukapata foreign currency. Kwa hiyo kwenye kiuchumi kwanza tutakwenda vizuri. Lakini uchumi wetu sisi sio kisiwa. Uchumi wetu sisi tukitengeneza mali zetu hapa au tukizalisha vitu vyetu hapa, tunatamani vitumike kimataifa. Kama hatutaweza kuassociate elimu yetu tukajua kule kwenye mataifa mengine wanahitaji product za aina gani, inatuletea shida. Tukipeleka product zetu zinakuwa hazina ubora au zinakataliwa kwa sababu tuko against ulimwengu unavyokwenda. Kwa hiyo swala hili Wizara ya Elimu lazima mlichukulie kwa uzito wake. Na mimi naomba niwaambie, shirikianeni na sekta binafsi kwenye elimu ya amali. Bila kufanya umataifishaji wa elimu tutakwama, kwa sababu amali tunataka watoto wajifunze kufanya vitu kwa vitendo, na vile vitu wanavyofanya kwa vitendo viendane na wakati. Leo waziri umetuambia watu wamefundishwa mafunzo ya amali wamepata. Yes, well and good. Aliyewafundisha wale walimu wa kwenda kufundisha mafunzo ya amali amejifunza wapi elimu ya amali? Kwa hiyo namna hiyo, Mheshimiwa Waziri, hatukwepi kuwachukua walimu wetu wa vyuo vikuu na kuwa na exchange program na vyuo vya nje wakajifunze nje. Hata China walipotaka kufanya maendeleo, hesabu waliamua hesabu specific tujifunze Marekani. Kwa hiyo lazima watoto wetu kuwepo na exchange program za wanafunzi na wahadhiri kwenye vyuo ili tulete mabadiliko ya haraka. Wakati vita ya Ukraine inatokea, wanafunzi 276 walikuwa Ukraine. Asilimia 96 wale wanafunzi kule walipelekwa na mawakala binafsi. Hawa ndio tunasema mshirikiane nao kwa karibu. Wakati inatokea COVID China, wanafunzi 4,000 waliokuwa China, wanafunzi karibu 3,600 wote walipelekwa na mawakala binafsi. Ni wanafunzi 400 tu ndio walipelekwa na serikali approximately. Sasa ili tuende kwa mambo haya kwa haraka kwenye elimu ya amali na umataifishaji na tuweze kuendana na dunia inavyoenda, lazima tuhakikishe kwamba tunafanya internationalization ya elimu yetu kwa kushirikiana na sekta binafsi, kwa sababu uwekezaji kwenye elimu ya
Taarifa. Taarifa. Taarifa.
Mheshimiwa wabunge, ngoja Mheshimiwa
amali.
Taarifa.
Msavatavangu, ukiwa unasema taarifa usiketi, usimame ili nikuone.
Mheshimiwa Spika, naomba nimpe taarifa Mheshimiwa Jesca Msavatavangu kwamba neno analotaka kulitumia ni umataifashaji. Umataifashaji.
Kwa hiyo ulipokuwa umeweka E sasa ni A. Asante. Mheshimiwa Jesca.
Mheshimiwa Spika, napokea kwa sababu mimi ni daktari na yule ni profesa. Litabaki hivyo umataifishaji.
Ngoja, ni daktari wa nini?
Umata ifashaji, okay.
We ni daktari wa nini mheshimiwa? Ni daktari wa nini?
Mimi nitakuletea Mheshimiwa Spika nani documents zangu uone. Sio vile ulivyokuwa unasema siku ile wa kisomo na yule wa kisomo. Wa shule. Asante. Mheshimiwa Spika, naomba niendelee. Na naomba neno aliloliongea profesa ndio liingie sasa, ndio liwe lenyewe na waziri wa elimu alichukue tulitumie. Ninaomba tushirikiane na sekta binafsi ili tuende faster kwenye amali. Mheshimiwa Waziri mwenyewe umesema, tunakushukuru kwa kutupongeza, lakini utusaidie kwanza hawa mawakala wa nje waje wizarani, tusiwe chini ya TCU. Sisi hatuna vyuo au wao hawana vyuo. Tunaomba tuwe sehemu ya kwako kwenye wizara, uwa manage hawa ili uwasaidie vizuri. Lakini pia kwenye amali umesema shule 68 ni binafsi. Kwa maana hiyo ina maana normally sekta binafsi inakuwa haraka kuliko hata sisi. Kwa hiyo lazima tuwashirikishe sekta binafsi kwamba sasa shule za private zinazojengwa ziende kwenye mkondo wa amali. Na hao kwa sababu hela zao hazina bureaucracy kwenye maamuzi na kupanga na kutumia, mtu mmoja anaweza akaamua, ndio wakwenda kubadilisha sasa hata ule utaratibu wa usajili wa shule, muweke masharti ili tuisaidie taifa letu. Lakini bila kumung'unya maneno, tuwasaidie wahadhiri wetu na wao, manake hapa tena kuna swala la elimu, wakubali kule kwenye vyuo, kwa sababu moja ya kazi kubwa ya vyuo vikuu ni kuingiza itikadi ya serikali kwa wananchi. Yaani sisi hapa tuna itikadi ya BBT. Nchi yetu ina mfumo wa kutaka kwenda kwenye kilimo labda, au una mpango wa miaka 50 ya kilimo chetu kitakwenda vipi? Ni namna gani chuo cha ardhi kinafundishwa, kinatolewa mifano ya nchi yetu ili nao wajipange kuwaelekeza watoto mwelekeo wa taifa letu.
Asante sana, kengele lishagonga mheshimiwa.
Asante Mheshimiwa Spika, nashukuru, naunga mkono hoja.
Asante sana.